Na walikuwa wanakula nyama za watu na wajala nyama za mtu mmoja au wawili. Watu wengi sana wamekula nyama zao, na ametutajia majina ila hatuwezi kuongea.
Ila ni watu mnaowajua.
Eh, lakini sasa yani mpaka mtu unaogopa, hata kakaangu naye ana moyo.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako anaitwa Latifa. Latifa huyu bwana ndiye wifi yake na Hadija. Najua umeona mambo mengi sana aliyofanya Hadija, na huyu ndiye aliyeibiwa mume na mama Hadija. Unaelewa vizuri sana. Yupo hapa kuzungumza juu ya yale mambo yaliyotokea siku ya jana na nini kinachoendelea sasa kwa leo. Dada, habari ya leo?
Salama, sijui nyie.
Sisi kwetu poa kabisa. Vipi jamani, poleni na zile heka heka zenu.
Ah, heka zetu tushazizoea kwa sababu haziishi, zipo kila siku. Kwa hiyo kwenye maisha yetu sisi tumefanya yani ni mmoja wapo heka heka mmoja wapo ya familia yetu.
Mmekuwa sasa kama movie sasa, kila siku tunawafuatilia nyinyi.
Ah, ukisema movie unakosea. Hili ni tukio ambalo liko wazi, kila mtu analiona na analishuhudia. Movie ni watu wana act, kwamba watu wana act wanafanya hivi wanafanya hivi, afu baadaye nakuja kuchomwa CD nini watu waangalie. Ila hichi ni kitu kiko real, yani kiko wazi. Yani hata mtu ambaye labda anasema anafuatilia kwenye simu sasa hivi, hata akitaka labda asifuatilie kwenye simu au afanyeje, aseme aje awe anayashuhudia ya matukio Kwa macho yake, ni pambe sana.
kwa macho yake. Kweli hili wazo lililotoa leo zuri kweli kabisa. Wapenzi watazamaji, kwa wale ambao wapo Dar es Salaam, mnaweza mkafika maeneo haya mkashuhudia wenyewe kwa macho yenu mambo yanayoendeleaga hapa mtaani. Kwanza stori zipo nyingi sana zimesambaa, hata sisi kabla hatujafika hapa tulipewa taarifa na watu, jamani, kuna matukio sehemu fulani yanatokeaga haya na haya. Ndio kipindi kile tukafumania, lilikuwa swala la watu nani, Salama alikuwa amewekwa miguu yake ya ng'ombe, baadaye tukaona Latifa. Bado tupo nao sisi, tunaendelea kufuatilia maisha yao. Kwa nini huwa wanaishi, kwa nini huwa mnaishi kwa tabu tabu hivi?
Yaani hata sielewi kakaangu. Maisha tunaoishi sisi ni ya kishirikina, yani washirikina ndo wengi sana kuliko watu wanaomcha Mungu.
Maeneo ya mitaa yenu hii.
Ehe. Yaani laiti kama tungekuwa wacha Mungu tupo wengi, alafu washirikina wakawa wachache, lakini wanaomcha Mungu ni wachache, washirikina ndo wapo wengi. Na ndio maana unaona haya matukio yanaendelea mpaka dakika hii hayaishi.
Katika hii mitaa yenu, haya maeneo yenu, ni nyinyi tu ndio mna mikasa au kwa kuwa tu ni sisi ndio tunakuja kwa wahoji nyinyi mara nyingi, ila mikasa ipo nyumba zingine nyingi?
Mikasa ya huu mtaa bwana ni mingi tena vibaya mno. Hii ya kwetu cha mtoto mingi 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 mingi. Yaani kama ndo una kazi za kufanya kila siku endo kwa Mungu useme ndo uje ufuatilie, utachoka wewe.
Yaani yapo makubwa zaidi ya haya kwenye nyumba zingine hizo.
zaidi Eh.
Lipi umewahi kulisikia? Sisi hapa hatujawahi kulisikia, lakini wewe umewahi kulisikia au umewahi kulishuhudia, kwa sababu wewe huu ni mtaa wako, naishi, umekulia huku, umezaliwa huku.
Yaani ni mengi sana. Yaani hata kusema niongelee mambo ya watu huku kwenye vyombo vya habari sio vizuri. Ila ni mengi tu ninavyokuambia. Kwa ukihitaji kuyafuatilia basi yakitokea atakupigia simu uje uyashuhudie.
Yapo mengi. Okay, ni sawa. Vipi sasa kwa yale yaliyowatokea jana? Kwanza kabla ya yale, kuna muda unakaa unaangalia kwamba chanzo kabisa kinaanza sisi kuingia kwenye hili saga ni nini? Unakumbuka chanzo kabisa? Yaani unafikiria kwamba tusingeingia hapa tusingekuwa tulipata tatizo hili.
Chanzo kabisa ni kakaangu kwenda kuchiti na mwanamke mwingine tofauti na mke wake.
Salama.
Ambaye ni Salama, wifi yangu Salama. Ndo tatizo lilipotokea hapo, kwa sababu mimi nilivyoona vile nikaingilia lile swala. Ndo matatizo yalipoanzia hapo mpaka leo unavyoona. Hayajaisha, ndo kwanza sasa imekuwa sasa kama movie, lakini kitu kiko wazi. Yaani ndo kwanza matatizo yanazidi kutrend.
Matatizo kweli ni mengi kabisa kwa haya tunayoona kila siku hili, kila siku hili. Kuna muda huo unakaa unafikiria kama kakako asingemuoa Hadija, haya yote ingekuwa hajawahi kutokea.
Ni kweli kabisa. Sema siwezi kujutia kwa sababu sasa hivi tayari mimi nishakuwa mtu wa Mwenyezi Mungu. Nimeamua kumrudia Mungu, siwezi kumlaumu Hadija. Labda alikuwa anafanya vile kwa kuwa anampenda mume wake, lakini kwenye dini yetu ya Kiislamu mambo haya hayaruhusiwi. Ndio maana kwa upande mwingine nakuwa namsema, kwa upande mwingine nakuwa naona ni hivyo, ni binadamu yule, sio mnyama au sio nini. Kaumbwa yule. Kwa ana roho yake, kila mtu ana roho yake ya kupokea jambo lake kwamba alifanyeje.
Kama mimi ambavyo ninavyopokea jambo langu. Nimelipokea jambo langu nikasema mimi natakaga nitatue siku zote na sio kuharibu. Ila mama Hadija yeye kakaa kwa ajili yangu mimi, yani kuniharibia na sio labda kuweka mambo yakaja yakawa sawa.
Ndio.
Sababu yeye kunichukulia mwanamume isije ikawa sababu eti ya mimi labda nije ni yeye anifanyie haya yote anaonifanyia.
Ndio.
Sio vizuri kwa kweli.
Okay. Bado tupo na wewe. Kilichotokea siku ya jana kimetokea. Mambo gani yanaendelea juu ya Hadija?
Mambo yanayoendelea juu ya Hadija, Hadija amekuja kwa mama yake ambaye ni mama yangu mimi. Yaani kwa ujumla Hadija kaja kwetu. Amekuja kwetu hapa kwa nia ya kusema kwamba yeye anataka kukiri makosa yake yote, na ameshakiri kwamba yeye anakiri, yeye alishirikishwa tu kwenye ule mpango na amefundishwa vitu vingi sana na mama yake kwa ajili ya kutuangamiza sisi.
Ndio.
Lakini yeye anachodai, kwa sababu anamtaka mume wake ambaye ni kaka yangu, yeye anataka aongee yote yale ambayo walikuwa wakiyafanya kule kwenye siri zao za ujinini kule.
Ndio.
Kwa hiyo ndo anataka atoe hizo siri na ameshazitoa hapo, ndo nimemwacha hapo na mama anaendelea kumuelekeza ili tukitoka hapo tumpeleke kanisani, na ustazi tushamuita hapa kwa ajili ya dua. Anatakiwa apigwe kisomo. Kama atasimamia kwenye kisomo basi kisomo kitafanya kazi yake kama mimi nilivyosimamia kwenye kisomo. Ila mama yake mkwe yeye yuko kwenye mambo ya kanisani. Kwa hiyo kama atapelekana kwenye kanisa pia ni kwa Mungu, hatuwezi kukataa.
Okay.
Ila Hadija ndo kama hivyo karudi.
Hadija kaja. Katoa siri gani pale zinazoendelea kuhusiana na mama yake? Labda kuna chochote alichodokeza?
Kaongea vitu vingi sana, walikuwa wanakula nyama za watu na wajala nyama za mtu mmoja au wawili, watu wengi sana wamekula nyama zao. Na ametutajia majina ila hatuwezi kuongea.
Ila ni watu mnaowajua.
Lakini sasa yani mpaka mtu unaogopa, hata kakaangu naye ana moyo. Ndio hivyo, yani ni vitu vya kusikitisha kwa kweli.
Mmeshakubaliana na Hadija. Hadija sasa ataishi kwenu na Juma ataishi kwenu. Kwa nini basi wenyewe wasirudi kwenye nyumba yao?
Kwa sasa hivi tumeona kwamba wakae pale nyumbani mpaka haya matatizo labda yapungue spidi. Sababu pale nyumbani ndo kinga nyingi ambapo zipo. Hata visomo vikija watu wakizindika nyumba vinazindikwa kwenye ile nyumba. Kwa hiyo wao wataenda kwenda kupanga, afu ile nyumba ya mtu, zindiko la ile nyumba wanaijua mwenye nyumba mwenyewe. Bora ya pale nyumbani, kwa sababu ni nyumbani tayari tumeshazindika tunavyojua sisi. Ina maana hata vikija vitu vibaya vitakuwa haviwapati tena kwa sasa hivi. Ndio maana tumeonelea kwanza wakae pale nyumbani mpaka ya matatizo atakapokuja kupungua. Yakipungua wataendelea na maisha yao.
Okay. Sawa. Vipi kuhusu mpango wa Hasani sasa inakuwaje? Kwa sababu kule mamake bado hajampata. Ingawa yeye alisema anawachia kina mama Hadija wamwachie nani? Hasani mpaka leo lakini kimya.
Kuhusiana na Hasani, sisi tuna mpango wetu kama tuliokuwa tumeeleza siku zile wa Mwenyezi Mungu tu kwa ajili ya dua na nini swadaka, ndo tulivyopanga ili tuweze kumrudisha Hasani. Lakini mama yake naona amechachawa sana, anajitamba kwamba ana uwezo yeye wa kufanya nini, wa kumrudisha mwanae.
Ndio.
Hatukatai sisi, kama yeye atamrudisha basi tuko tayari amrudishe, ila kama atoshindwa na sisi bado mpango wetu upo kama tulivyopanga, utaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hapajaharibika kitu kuhusiana na Hasani, kwa sababu hata mimi nampambania mume wangu ili aweze kurudi.
Hamjamshirikisha mama yake kwamba mfanye hivi na hivi, njia sahihi kuliko hii?
Mama yake hataki, yaani hataki kabisa, anakwambia yeye kila kitu anajua, yeye atafanya juu chini, mwanae atarudi, yani hivyo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu yeye tayari imani yake ashaiendekeza kwenye mambo yake ya uchawi, na yule mama ni mchawi kwa kifupi, yaani hata mama Hadija cha mtoto,
Okay.
yaani jinsi ninavyoona yule mama Hadija yule ana nafuu, yule mama ni wizard wizanga, yaani mtu mbadi.
Mama Hasani. Kweli kwa yale mambo aliyofanya jana sio mchezo.
Hatari mama. Wewe umemuona mama anajua hadi kuelekeza majini, ana wewe ulikuwa unamuona kwanza vitu anavyovifanya.
Alinishangaza.
Mama wa ajabu sana yule kwa kweli. Yaani afu ni mama yangu mkwe, sijui kama atajirudi.
Sio kwamba Hasani naye amewahi kurithishwa hayo mambo.
Na ndo hatujui. Ipo siku tu tutajua ukweli, maana sasa hizi hatujui chochote. Lakini unaweza ukashangaa tunaenda unashangaa. Naye nemng'ang'ania naye kumbe wizanga.
Kwani basi wewe usingesema haya mambo mwache, uangalie upande mwingine?
Mimi namuonea huruma yule kijana, sio kama eti nini wala nini, hapana. Kuangalia upande mwingine nina uwezo huo, lakini mimi yule kijana namuonea tu huruma, kwa hiyo siwezi nikamwacha kwenye shida afu kwenye rando tukaja kupendana, hapana. Mimi nataka nimtoe kwenye shida afu maisha mengine yaendelee.
Kwamba utamtoa kwenye shida alafu mtaachana?
Tunaweza tukaendelea au tukaachana pia inawezekana, lakini kwanza nimtoe kwenye hili tatizo ambalo ni kubwa kuliko.
Tatizo kubwa kweli kweli.
Lazima nimtoe.
Kwa nini mnakapokea Khadija mle ndani mwenu? Hamuoni kama kanaweza kuja kuwaletea matatizo baadaye?
Khadija kutuletea matatizo akawezi, kwa sababu sisi tayari tumeshamrudia Mungu. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Muda wote sisi tunatubu. Sasa wewe mchawi na Mwenyezi Mungu wapi na wapi?
Ndio.
Sisi tumemkaribisha zamani kweli, kwa tunasema yeye mchawi na si wachawi. Na maana ngoma ingekuwa draw. Lakini sasa hivi aka sisi tumemrudia Mungu. Muda wote mule ndani maombi na ni Qur'ani zinatembea. Haya, unamloga nani au unamwangia nani? Ataumbuka mwenyewe. Tumemsamehe.
Okay. Ni jambo ambalo linashangaza sana. Okay, maneno ya kuongea hapa kwa Mama Hadija, maana yule mama asikii.
Mimi Mama Hadija ninachotaka kumwambia, yeye anayofanya ajue ana mwisho wake. Kama kakutwa jana na huyo mchawi mwenzie na wamegeukana na wakasalitiana, pia akae akijua hata Mwenyezi Mungu pia atamsaliti. Asikae akajiona yeye ndio yeye katika hii dunia. Akumbuke kabisa yeye yuko duniani, hayuko mahali kokote kule ambapo labda hapafahamiki. Kwa hiyo akae kwa kutulia. Sisi tunakuja kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ila yeye apambane na nguvu za giza. Ataona kitakachofuata.
Mama Hasani naye, yule mama mchawi naye kidogo apewe ushauri wake.
Mama Hasani naye ninachotaka kumshauri, kama kweli yeye sio mchawi au kama yeye kweli ni mchawi, huko anakoelekea sipo, mama mtu mzima atafendi.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo na dada yetu Latifa. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo uwe kwanza kupata kila video tunakuwekea. Oliver.